Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo. Katika yale ambayo tutayazungumzia ni mapigano ambayo yameripotiwa huko maeneo ya Minembwe na huku sehemu mbalimbali zikiingia mikononi mwa FARDC pamoja na wazalendo, vilevile na vikosi Sukhoi kutoka Kalemie, jinsi ziko zinakuja kushambulia kule na drones jinsi ziko zinashambulia na hasara ambayo M23 Twirwaneho wako wanaipata. Vilevile tutazungumzia kuhusiana na Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur wa Kivu ya Kusini, pamoja na wabunge wanaitwa haraka haraka kwenda Kinshasa tokea hiyo tarehe 15 za mwezi wa tano 2026. Na mashimo yagunduliwa Sange, mashimo ambayo wamewazika watu ndani ya kitongoji cha Sange baada ya kukimbia kwa magaidi wa M23. Maisha yazidi kuwa magumu huko maeneo ya Goma pamoja na Bukavu. Raia wa hayo maeneo wanalalamika huku wakisema kazi zote wanazipewa Watusi na zaidi wale wa kutoka Rwanda. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV, niko na Rafael Roger Seko.
Naam, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV likuja na habari na maelezo.
Katika kipindi hiki cha habari na maelezo bwana, ni muhimu sana kuwakumbusha ndugu zetu kwamba msikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako kule utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima mengine tofauti kabisa na yale ambayo uko nasikiliza na kuyaona hapa kupitia Baraka1 TV. Usikose pia kushare, kusubscribe pamoja na kulike, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Vilevile nitoe shukrani za dhati kwa wote, nyinyi wote ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na karibuni sana. Aya, tuanze kwanza na hili swala la mapigano. Kulizuka mapigano tokea juzi kwa mkia jana, na haya mapigano yamefanyika maeneo ya Minembwe. FARDC ilitoa tangazo na ilikuwa inaambia watu kwamba waweke silaha chini na
Ndio. Kupitia zile madrones ambazo kuna megaphone.
Yes, na wakapewa muda wao kuweza kujisalimisha, lakini baada ya hapo M23 Twirwaneho hawakupenda kutii mamlaka na kuheshimu taratibu za serikali. Kwa hivyo wakajaribu kushambulia kambi za FARDC na wazalendo, na ndo mambo yakaharibikia. Ndege kutoka maeneo ya Kalemie ku province ya Tanganyika ndo zilitoka kule kuja kushambulia maeneo ya Minembwe, huku maeneo za muhimu zikikamatwa na FARDC pamoja na wazalendo. Tulizungumza mara mingi juu ya onyo la Wanyarwanda kuweza kuweka silaha chini. Unaona sasa hivi ndo kitu ambacho wanastahili kusema walikuwa wanasubiria ama kuna kingine cha ziada hapo?
Niseme kwamba hii onyo ndio walikuwa wanasubiria juu hawapendi kusikia, na kama mtu hapendi kusikia lazima ajisikilie sasa mwenyewe. Na wakati kila siku zile drones kwa zinapita na megaphone kuwajulisha kwamba na kuwatoa tahadhari kwamba wanatakiwa wajisalimishe. Yote mwenye na bunduki anatakiwa ajisalimishe mbele ya jeshi. Lakini watu wenye walikuwa kwamba hawasikii, kwa sababu kule kiangalia ni makundi ambayo yanajihami. Kuna Gumino Twirwaneho, Red Tabara, ya Zabampemba wakingaliki kule. Na kutosha kwamba M23 wenye walikuwa wanashirikiana na washirika wao wanawaacha juu, wanatakiwa kujiondoa kwenye udongo wa ardhi ya Kongo. Na hii ndio maana tulikuwa tunaambia watu percent kubwa, asilimia kubwa ya M23 kwani Wanyarwanda. Na hii ndio inaonekana kwamba wakisema kwamba jeshi la Rwanda liondoke, maana yake ni M23 yote inaondoka. Na wao kule walipewa onyo lakini wapendi kusikia. Julius avio kwa unapiga masafa marefu kutokea Kalemie inapiga Minembwe, ndio wakupenda kusikia. Sasa hii yote inaonyesha kwamba serikali inaanza kamatia sasa umakini sasa wa vita juu mtu kama pendi kusikia atajisikia mwenyewe.
Kwa hii hali tuko nayo, Minembwe inakwenda kukombolewa yote sasa, kwa sababu hao jamaa kama washabanwe.
Ndio.
Minembwe itakombolewa na isha, niseme tu iko mbioni kombolewa yote, kwa sababu kiangalia kipande kikubwa kimeshakuwa mikono ya jeshi. Na ni kama vile mtu mwenye yuko juu yako yuko anaangalia kwenye tunaenda sehemu ni pale vile na pale vile nje kwenye wako.
Na wako wanaangalia kabisa Minembwe, unaona Minembwe ile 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 ile.
Muda si ni ndio
Sasa ni target tu, ila sasa hii kitu imeweza kutafsiriwa vibaya na msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka ambaye anasema kwamba hayo mashambulizi
yanashambulia wananchi raia.
yes, kama kawaida yao wanapiga raia na ni kitu cha kushangaza wakati wao wanaheshimu CCLF. Hizi ni kauli za kupumbaza watu ama kauli za kusema tu imradi mtu aonekane.
Wao M23 kila wakati wakipigwa wanaweka ngao ya wananchi kusema kwamba walipigwa. Hata vile vile hizo habari tulikuwa tushazipata kwenye Kigali Daily News, ni media moja ya Wanyarwanda ya wao, lazima ya hangekosa kusema hivyo kwa sababu walipoteza wengi sana, na hivyo unakutanisha kwamba wakipiga wao wanasema kwamba Sarambwe zinatafuta libere nafasi fulani,
Sarambwe zinalibere fasi fulani kama wao ndo wamefanikiwa kuingia kafasi.
lakini wao wakipigwa wanasema kwamba walipigwa njo wana raia.
Ni raia.
Sa wakati manake sa FARDC ni wenyewe wajenezi juu waende piga wananchi, wakati wanajua kwamba cible iko bien déterminée kwamba ni pale venye kwenye
Depuis siku gani armee nationale ikapiga raia? Hiyo haikwagi, unaona, haikwagi.
ndio
Jeshi sorry, jeshi wanashughulikiaga ndo rebel. Kama uko rebel na unaenda tofauti na mibeku ya mbuka, tofauti na sheria za nchi, lazima ukushughulikie. Sasa hawa ndugu zetu wao ile tabia yao ya kulialia ndo wanataka kuona kwamba watakuwa wakifanya kitu tu wakilia, wanawasikiliza. Wafanya kitu tu kidogo wakilia wanasikiliza. Hivi jana Brussels, Ubelgiji, kulifanyika maandamano, wao tena wanaandamana kule.
ndio
Kauli yenye wako wanasema, ukisikia kauli yake wanakwambia Fatshi génocidaire.
ndio neno lao kila siku.
Unasikia Fatshi anakuwa muuaji, Felix huyo. Banasema bombardement ya population Minembwe na ni population Banyamulenge hivyo, wanasema no changement ya constitution, wanasema Felix doit partir. Unaona?
Sasa na hawa jamaa niseme kwamba ni wapumbavu hawa, niko sa vile wanaanza poteza équilibre juu parfois mtu mwenyewe haelewi venye kuwa emo na ashapoteza équilibre, hawezi elewa venye atafanya. Hapa hapa jana Bertrand Bisimwa mwenyewe anatoa déclaration ya kusema kwamba zone zenye wao wako na occuper haiko casque bleu ndio kuna protéger MONUSCO, lakini ni wao M23 ndio kuna protéger casque bleu. La question qui me revient, nani ndio ana protéger nani? Na eske M23 rebelle anaweza protéger force onusienne? Unakutanisha kwamba ni aliri. Usikie tena Lawrence Kanyuka kusema kwamba FARDC jeshi la taifa ilipiga wananchi. Haiko wananchi, ni warebeli. Walipewa onyo kila siku kuambia bwana mujisalimishe, mujisalimishe, kusikia kukatokea kutokea, lakini hawataki. Chenye kimewakuta ndio sasa kimewakuta. Sasa drone ikipiga wanasema wao ni wananchi ndio walipiga. Na tangu siku gani M23 ika respecter cessez-le-feu? Haijawahi respecter cessez-le-feu. Ikirespecter cessez-le-feu, yani wako mu position faiblesse, wanajirenforcer baba yao Rwanda na waletea vifaa vya kijeshi ya kupambana, ndio hapo tena wanaanza fanya offensive. Mais kila siku M23 haikuwa kina respecter cessez-le-feu. Juu ukiangalia ile wakati wa cessez-le-feu ndio ilikuwa kutanisha, ilikuwa ni époque yenye FARDC ilikuwa nasema acha tuheshimie cessez-le-feu, ndio kutanisha walikamata vijiji fulani. Juzi M23 itafuta chambulia Kakenge, M23 likabiliana nao ikawapiga wengi sana M23. Lakini wao kwa sababu wanatumikisha hiyo hatua kupiga wao wa kwao M23 wanasema kwamba seme walipiga wananchi. Hiyo ni maneno yenye hata mtu mwenye akiwa kwenye anaelewa vita jinsi vinavyoendelea aweze kasikia tena maproposal ya M23. Juu ni watu wenye kila siku wakipigwa wanaonesha kwamba ni upande mwingine.
Mapigano ambako sema ambako kulitokea mapigano ni ndani ya localité ya Kakenge, Kalonge, Bidegu pamoja na Kalingi, lakini haya maeneo kwa kisi tu tunaongea hivi tayari yamechukuliwa na FARDC pamoja na Wazalendo na maeneo mengine yote muhimu muhimu ambayo ni pembezoni tu na maeneo ya Minembwe Centre. Hii ni pongezi kubwa sana kwa majeshi yetu, pongezi kwa wazalendo kwa hatua hii muhimu na kubwa ambayo wameweza kuionyesha. Hiki ndio kile ambacho watu walikuwa wako wanakililia siku zote, ambacho Wanyamulenge wanajiita Wanyamulenge, wakimbizi wa Kinyarwanda, lakini sasa hili jina litakuwa ni ngumu kuwa nalizungumza. Rais anawaita Wanyamulenge.
Ndio.
Sisi tunawajua ni wakimbizi kutoka Rwanda, ni Wanyarwanda. Sasa Wanyamulenge wenyewe pia hawasimamii jina lao linabebwa na hawa watu, hatujui tutawaplace wapi.
Swali langu linanijia ni hivi, mwenzangu Rajab, eske neno Munyamulenge ilishawekewa mu 450 tribu yenye ikwemo juu tuseme kwamba shakuwa 451?
Bado.
Alors pale wa hesabu za karibu karibu, mwenye analizie gisi siasa inaendelea, ni kusema kwamba ni période ya kuwatuliza tension. Mais tutoshe mfano Rais Felix anatoka madarakani, unadhani mwatangia atawaambia kwamba ndio na nyie mngaliki tu kabila Wanyamulenge? Atajicontenter na kuangalia madocuments zenye ziko hii kabila lilikuwaka halikuwaka, tribu ziko bien déterminé 450. Eske yao Wanyamulenge iko mwele 450, tuseme chao 451 hayaweko. Lugha gani yenye wanatumikisha?
Kinyarwanda. Kisha kenye kiwa na
Leo utaonyesha kwamba ni politiki yenyewe Fatshi atumikisha yenyewe kwa hali ya juu, ila mwenye anaelewa siasa jinsi inavyoendelea ataelewa hapa ni hali ya kusema kwamba ni kutuliza tension juu Wanapakwa mafuta.
wanapakwa mafuta.
Mais baada ya hapo siku atakia sema bwana mutoke. Politiki ni vitu vinageukaka kila muda.
Kutoka hawawezi toka, lakini sona hivi kuendelea kuchelewa chelewa nao hivi nao pia ndio wako wanajipanga.
Na ile jina Ile jina shakaleta utata sana.
Eske watabakia nayo kabisa?
Njoo hapo sasa.
Ama tu tuwapatie tu bo sisemi tuwapatie, nasema tu kama kutakuwa na uwezekano tuwatengenezee jina nyingine yenye watapewa, lakini si wako na jina yao, ni wakimbizi kutoka Rwanda, ni Bakongole ba originaire ya Rwanda. Sasa evo hawapendaki kuitwa hivyo Congolais d'origine rwandaise, hawapendaki kuitwa hivyo.
Acha tupate kumalizia hili kwa ile ambayo nilizungumza kuhusu Bertrand Bisimwa, déclaration yake alisema kwamba M23 ndio iko na protéger MONUSCO. Na ukiangalia kwenye makubaliano moja ambayo ilikuwa ikishazungumzwa kwamba Nations Unies ONU ndio itakuwa force neutre juu ya katikati ya jeshi la taifa FARDC gouvernement na M23. Mais Bertrand Bisimwa kaonesha kwamba Kinshasa ilitromper aseme MONUSCO ikawambia kama M23 ndio cible, na yeye Bertrand Bisimwa anasema kwamba MONUSCO ilishaka wahi uwa ba M23 ba kutosha. Sasa hawezi kubaliana mtu mwenye alishaka kuia ndio mwenye akuwa anasema kwamba yeye atakuwa force neutre na wakati alisha kuia watu, na wanasema kwamba wao ndio wanaprotéger MONUSCO, mais MONUSCO haiwezi waprotéger juu iko na neno ishapewa mamlaka na serikali ya Kinshasa kusema kwamba cible ni wao, na wakasema kama yeye Bertrand Bisimwa akakamata, anasema anakamata anaprendre en témoin opinion internationale kwamba Kinshasa iko nataka imalize wananchi wake kwa kuonesha kwamba M23 ndio cible yenye MONUSCO inatakiwa kupambana na.
Hii hapa ni selon hii résolution ya nyuma nyuma hii résolution D0 kama 10 hivi kama 18 hivi.
Ndio.
Juu ziko mbili. Hii ya nyuma inasema MONUSCO, sawa? MONUSCO hii ile force yenye iko neutre mule Iko na droit ya kushambulia ba M23, kushambulia, kuwapiga na kuwatoa ba M23.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile kenye Bisimwa alisema ni sahihi kabisa, ni cible ya kutosha ya na pia kupitia nafasi hiyo hiyo Nangaa alikataa maneno yake yenye alisema aseme akusemaga le 6 juillet, le 30 juin batakulia wapi?
Ndio.
Kinshasa.
Kinshasa.
Anasema sikusemaka hivyo, hakuna nafasi kwenye nisemaka hivyo, na si hatuyawahi kusema kwamba rebellion yetu inaenda mpaka Kinshasa. Hii wasema ona uvye mbona iko sasa mwenye anachanganyikiwa huyu. Na video ziko wazi zenye alisema si mpaka Kinshasa, sijui nini na Kinshasa.
Ni ile mabitu nilikuwa nazungumza zungumza kila wakati. Atusha kwanza propos ya kwanza Noeli na Bonnet kulia Uvira. Parfois tukasema oui, kuna na raison kiloko, mais je vous assure force nilikuwa iko hapa, alikuwa hana hata ile nguvu ya kusema kwamba afike Kinshasa. Juu alikutana na mwamba mkubwa sana ambao walikabiliana nao.
Yeah. So tofauti na hapo hivyo, lakini aliendelea tu kuzungumza maneno yenye haina umuhimu wote. Ndio maana hii ni dhahiri kwamba M23 inaanza kupoteza inaenda kupotea kabisa na itapotea moja kwa moja.
Equilibre, ndio.
Jacques Elakano wanamuita Kinshasa haraka iwezekanavyo, yeye pamoja na wabunge. Serikali ya taifa imemwitisha kupitia wizara ya ndani, wizara ya mambo ya ndani ya Jacquemain Shabani Lukoo, walimuita vice gouverneur, ba député provinciaux après ile appel ya kwanza ya gouverneur titulaire pamoja na president wa assemblée provinciale.
Ndio.
Wanasema wanaenda juu ya consultation, waende baba consulti wasikilize kuko malalamiko gani mu province, kuko shida gani mu province.
Ndio.
Hivi saa hizi tigisi tuko hapa, province iko gérée na nani? Na hewa hii leo hii si gouverneur Purusi haiko hapa, ila kanaona jana walimuita Kinshasa.
Ndio. Ndio.
Aya, nani kuna sherehe na ni province kwa saizi province iko wazi.
Na ministre wa provincial wa intérieur ndio nakuwa na sima intérimaire.
Ya kama iko basi, lakini au wenye waliitwa Kinshasa wanakwenda kushikwa masikio na wawasikilize kwa nini kuna malumbano. Utafahamu kwamba kuko motion yenye iliweza kutolewa na badéputés provinciaux vis-a-vis na gouverneur Elakano na gouverneur Purusi wakitaka kuweza kumwondoa.
Ndio.
Baadaye serikali kuu Kinshasa ikazungumzia hilo swala la kusema oh, waache watulie kwa saizi, hakuna haja ya kuendeleza malumbano kwa sababu ikaeleweka hivyo, na baadaye wakamconvoquer Kinshasa, wakamuita Kinshasa nani gouverneur Purusi pamoja na president wa assemblée provinciale kwenda kuzungumzia hilo swala. Baada ya kuwasikiliza sasa, ndio hivi wanawaita sasa vice gouverneur ambaye naye pia cabinet yake waliweza kutoa barua ya kumshtumu uongozi vibaya, ulaji wa pesa za jimbo na kutokuleta maendeleo jimboni, bwana gouverneur Purusi. Sasa naye pia anaitwa pamoja na wabunge na wao waende wawasikilize. Kisha sasa apres kuwasikiliza, ndo nafikiri Jacquemain Shabani atachukua maamuzi ya kusema bana msuspendre soit Purusi soit bana msuspendre Elakano.
Hata maamuzi
Yote tutasikia hapa, lakini hapa nafasi ni ngumu kwa sababu Elakano yeye ni UDPS, Jacquemain Shabani ni UDPS, president ni UDPS, Purusi yeye ni AFDC na hatakuwa na nguvu.
sana. Ndio. Modeste Bahati Lukwebo.
Yeah. Purusi hana bahati kweli. Bo, tungoje tu tuone nini ambacho kitafanyika huko.
Ah, wenda tajadere usiku.
Basi hata kijadili usiku hawezi pata tena ile nafasi. Angefanya hivyo depuis mapema kama inaeleweka. Mashimo ya watu waliokufa yaanza kugunduliwa Sange. Tupatie hiyo kitu.
Ndio, niseme kwenye kata moja kumegunduliwa zaidi ya shimo 11. Hii inaonyesha kwamba kuna ukatili mkubwa sana ambao kukaa kwa M23 maeneo ya Sange ilifanya. Zaidi ilikuwa ni vijana ambao kutanisha wenyewe tulikuwa tunaaminia vijana wa Sange ambao walikuwa en connivence na adui.
Ndio ikawa sasa ni ile système ya huyu alikuwa anatumika na wazalendo, huyu alikuwa anatumika na wazalendo, huyu alikuwa anatumika na wazalendo. Unaonyesha kwamba ikamalizisha vijana sana sana. Na isitoshwe, baada ya kugunduliwa hizo shimo 11 kwenye kata moja, bado hazijagundua zingine, lakini wanakwambia ziko nyingi sana juu kuna vijana wengi sana waliuliwa. Na ikakiwa onekana kwamba juu ya Sange kulikuwa kuna gari container moja ambayo kuna watu wengine waliuliwa wakaweka kwenye masaki. Ile yote miili ilikuwa ishaharibika mle ndani, ilikuwa ni kazi sasa ya Msalaba Mwekundu kwanza angalia jinsi ya kuzika wale watu. Hiyo yote ni hatua ambayo inaonyesha kwamba walikuwa wanajifanya wa libérateur, mais face yao sana kwa dévoiler kuonyesha kwamba ni wauaji. Na ndio maana hii ingekuwa kwamba wale watu ambao vijana walijiingiza kwa kutaka ndani ya M23 wanatakiwa kupata funzo kupitia hii. Wenzetu wanauliwa hivi. Sasa turu yetu nasikia itafika.
Na sasa unaona jinsi walifanya watu Sange, wanaua watu bila sababu Sange, na kwa watu wenye walikuwa wanatumika nao ndio walikuwa wanawaonyesha kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa kuna wengine wenye haiko kwamba walikuwa wanawaonyesha ile ya kukamatwa, kwamba kwa mfano wanakukamata huko unatembea, njoo hapa, tunaishi kwa mtu fulani, unapajua, sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwaonyesha haiko semi wewe ni kolabo wao. Wewe uko na fursa zako za kusamehewa na yule mwenye yeye iko kwanza mchama, unaona, iko mchama na iko na intérêt na chama, kisha yeye ndo aende naonyesha pale ndo fulani, pale ndo fulani.
Mchama ndani. Ndiyo.
Hao watu wawili ni watu mbili tofauti. Wakusamehe sana ni ule mwenye alikamatwa tu na kulazimishwa kutuonyesha, lakini ule mwenye alikamatwa, ule mwenye iko ndani ya chama hawezi fika mbele ya watu useme yeyote mwenye alikuwa anaongea na M23 tunamsamehe.
Ndiyo. Wamsamehe.
Rais anasema tunamsamehe. Sasa kama ni kusamehe wenye walikuwa na ni ndani ya M23, kwa nini msiwasamehe na kina Corneille Nangaa?
Ndiyo.
Kwa nini msiwasamehe na kina Bertrand Bisimwa? Ushaelewa?
Ndiyo.
Yaani yeyote mwenye ni collaborateur wa M23, mwenye aliingia kwa volonté yake yeye mwenyewe, au sio watu wa kusamehe, ni watu wenye wanatakiwa wa affronter justice congolaise, kwa sababu kama mpaka sasa tunafikia mwa hatua ni kwa sababu serikali inakataa kusaini mikataba ile ya kusema kwamba yeyote mwenye alihusika na mauaji anasamehewa, yeyote mwenye alifanya hivi tunasameheana, tuanze upya.
Ndiyo.
Ndio maana tunakaa mwa hii vita hivi. Lakini rais angesema kwamba aitikane na hii ma mixage, ma brassage, ma amnesty kama zamani, mikataba ishasainiwa zamani sana.
Hiyo ndio nakutanisha kwamba kwa declaration nyingine M23 iliandika sema nasikitika na hatua na ile ma decision na rapport ambayo ilitolewa na Human Rights Watch kuonesha kwamba watu ilishapana ripoti zamani ya watu wengi wenye waliofariki, yenyewe ni ripoti niko provisoire. Mimi nakwambia kwamba bila inaweza ongezeka juu watu ni wengi sana ambao waliuliwa na M23, na ile ni kazi yao. Wanakwambia kwamba ilionekana kwamba maeneo ya Uvira watu walifariki wengi sana, na M23 na declare kwamba CMO inaonekana kwamba Human Rights Watch haiko na impartialite, maanake inaonyesha kwamba Kongo ilishainunua juu ya kuonyesha kwamba mauaji mengi, ndio wanaegemea ngambo moja.
Wengi ndio. Wanaegemea ngambo moja. Na ile ndio problem ya M23. Unajua M23 mashirika zote za kimataifa washainawa. Sawa?
Ndio.
Washainawa na nchi zote kubwa kubwa ambazo zilikuwa nyuma yao washa wanao. Sasa wanakuwa sasa hawana tena mihimili mikubwa, wanakuwa ni watu wa kutangatanga. Kwa hiyo kuzungumza kauli tata za hivyo zenye hazina maana kwao ni jambo la kawaida. Kwa sasa jijini Goma, watu ambao wanaishi Goma wanalalamika, na kuna taarifa hii hapa ambayo wamenitumia. Ndugu yetu yuko Goma hapa, ni kwa mujibu wa Goma pamoja na Bukavu, nitasoma kwa kupitapita. Wanasema sisi huku kwetu mambo inakuwa ni ngumu sana na tunavumilia tu maisha. Kila kanisa Mugoma inalipa par mois 100,000 francs.
Ndio.
Kila kanisa hiyo. De facture ya mai kama ulikuwaka na lipa 20,000 francs ishakuwa 40,000 francs, inapanda mara mbili. Kila bisi ya Transville par jour ni 5000 francs, donc 150,000 francs par mois.
Ine anasema kila centre de santé par mois ni 200,000 na 300,000. Kila école Mugoma par mois ni kuenda kukadeko. Batu ya maunités batora na bamotard hakuna kusema. Assainissement kila nyumba mu Karisimbi tu ni 5000, hayakuwa mu commune de Goma. Bagari za privé enregistrement ni double. Yani huku ni hatari, mambo inatujia vigumu. In short kwamba watu wa haya maeneo maisha ambayo wako wanapitia sasa hivi ni maisha magumu, wanapungukiwa na mambo mingi sana. Goma na Bukavu kazi zote zimechukuliwa na Watusi, na sio Watusi wa sehemu nyingine, ni Wanyarwanda wamechukua kazi zote za watu wa Goma pamoja na Bukavu.
Ndio.
Ndugu yangu hapa mmoja mwingine aliniambia Goma ukienda kulipa ku Regie des Eaux, kulipa maji unaambiwa to iko mu 22,000 hivi kama sikosei.
Ndio.
Ukienda kulipa kura kusnel wanakuambia utalipa moto ya 24,000. Sasa najiuliza hii ma contradiction zenye ziko zinafanyika, serikali ile ile moya bo, sio serikali, viongozi ni wale wale ambao wanaongoza Goma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kanuni ni zile zile. Kwa nini huku to uambiwe iko mu 22, huku to uambiwe iko mu 24?
Na ripoti inasemekana kwamba zile pesa zote ambazo zilikuwa nafanya kwa na collecte pale ziko zinapanda Rwanda, finance ya Rwanda.
Zote zinaenda Rwanda, hakuna pesa ambayo iko inabakia pale. Kwa hiyo watu wa Goma wapo katika wakati mgumu sana na wanateseka sana, wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali kubwa, na ndo hilo swala ambalo serikali iko inafanya ili kuweza kutimiza ahadi yake ya kurétablir tena autorité de l'État nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sana sana kabisa.
Haya bwana, dossier ya kapiteni wa FARDC mwenye alikuwa huku Makobola, kama mnavyojua tulizungumzia jana, lakini bado iko inaendelea. Na yote ni kujaribu tu kuwakumbusha ndugu zetu ambao wako maeneo ya Ufamandu kwamba huyo bwana ni msaliti, anajulikana huku Kivu ya Kusini. Yale ambayo iko nawaambia kule kwamba yeye alikamatwa Goma kipindi Goma inaanguka ni uongo, alikimbia huku huku akaenda kujiunga na ndugu zake, na baadaye moto kuwa mwingi, ndo hivyo tena amekuja kwa upande wenu. So inabidi kuweza kuwa makini sana, na kama bado mko naye, nafikiri mnajua nini ambacho mtafanya kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wa raia pamoja na mali yake na pia usalama wa nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri kwa wakati huu ni kutakia tu kwamba kila laheri na kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usikose kuwa na share, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Roger, nafikiri tuishie hapo, tukutane wakati mwingine.